Bomba Club. E bana, mambo vipi? Karibu tena kwenye TWM. Mimi ni Side Boy aka Kaplan OG. Kama unavyotuona hapa tuko tumekaa tumeshine sana, ni mashabiki wa I2 Espoir. Nadhani wana maneno yao ya kwenda kusema kuhusiana na mechi hiyo ya kesho kati ya I2 Espoir dhidi ya R1. Habari zenu jamani? Natumai tuko wazima kabisa. Ai bwana, mechi yetu ya kesho hapo I2 Espoir na RN, nyinyi mnategemea nini kama mashabiki?
Sisi kama mashabiki, cha kwanza ushindi ni lazima. Kwa maana tukiangalia mchezo wa kesho ni mchezo unaohitaji nguvu na kujituma pia ili tupate matokeo ya haraka.
Sawa, nadhani hapa kambini kwetu huwaga tuna tabia za kama tuna mechi kama hizi fainali za kuwania kombe nini, kawaida yetu sisi huwaga ni ulinzi sana, yani watu wanakesha macho, hawalali, wanalinda kijiji. Hizo zimetokea hapa kijijini kwenu au mlikuwa mmetulia tu hakuna chochote ambacho kiliwasumbua?
Ya kwanza sisi hatunaga mamamba sana. Ya wenyewe tunawaita waje waroge tu, lakini wajue tukutane uwanjani kesho, ushindi ni lazima. Sijui kama wale maserika zao, kama kuna striker ambaye anaweza kampita Ibra, sijui kama kuna striker ambaye anaweza kampita Jack, yani siwaoni. Yani kesho wajipange, zikiwa ndogo 5.
Asante sana. Kama ulivyosikia zikiwa ndogo ni 5. E bana, vipi wewe ulivyosikia kwamba mmepangwa na RA kuwania kombe, ulijisikiaje kama mshabiki wa I2 Espoir?
Kwanza nimefurahi sana na nimeona ni chance kubwa sana kukutana na timu kama ya R1, kwa sababu kwanza ilikuwa ndoto yetu ya kukutana na timu ambayo ina jina kama sisi. Tumeshaweka jina hapo kambini Nyarugusu kwenye daraja la pili, tayari tumeshajenga jina kubwa sana. Na mpaka kuja kufikia stage hii ya kuja kukutana na R1 ni jambo ambalo tumefurahia sana na hatuna shaka, kwa sababu tunajua mechi ya kesho ni mechi ndogo sana, wala tuna mashaka nayo, tunajua tu kombe lazima tutaiteremsha huko chini.
Asante sana. Na tukirudi kwenye mambo ya uwajibikaji wa wachezaji wetu katika mazoezi, vipi mliuonaje hapo zoezini? Maana mlikuwa mnawajibika kuangalia zaidi sana, mliuonaje? Ulikuwa uko sawa?
Ya mambo yote yapo poa kama ulivyosema, wachezaji wapo vizuri kabisa na mechi ya kesho hatuna wasiwasi kabisa.
Safi sana. Eh bana, ulikuwa nami muda wote Side Boy aka Kaplan OG on TWM, na hawa ni mashabiki wa I2 Espoir. Nadhani wamesema kwamba wao hawaogopi wala hawateteleki kwa chochote kile pale. Wako sambamba sana na wachezaji wao na wanawaamini sana. Wamesema kwamba zikiwa ni ndogo, yani ni 5, na zikizidi zitakuwa ni zaidi ya 5, yani 6, 7, 8 na kuendelea. Hivyo basi R1 popote mlipo inabidi mjiandae vyema kabisa, maana mechi ya kesho sio ya kitoto. E bana, nyuma ya kamera niko na Just Mtumbadi. Usikose kusubscribe, like na kucomment. Ciao.